Jambo mwanafunzi, karibu. Leo nataka tuangalie insha barua rasmi. Na barua rasmi ni barua ya kiofisi au ya kibiashara ambayo huzingatia mtindo rasmi wa barua, an official letter. Na tukiangalia barua rasmi, muundo wake huwa tunasema kwamba tuna anwani mbili ambayo anwani ya kwanza huwa anwani ya mwandishi na anwani ya pili huwa anwani ya mpokeaji. Anwani ya mwandishi huwekwa juu kabisa na huwa katika upande wa kulia wa karatasi. Chini ya anwani hii, samahani, tunaandika tarehe ya barua hiyo ama tarehe ambayo ile tarehe ambayo uliandika ile barua. Kisha tuna anwani ya mpokeaji na anwani hii ni anwani ya anayeandikiwa na huwa katika upande wa kushoto wa karatasi na huwekwa mstari moja chini ya tarehe. Kisha tuna salamu na salamu huwa chini ya anwani ya mpokeaji na huanza kwa kumrejelea mpokeaji kama bwana au bi. Ni makosa kumsalimia mpokeaji wa barua rasmi kwa kumuuliza hali yake. Hii inamaanisha kwa sababu hii inashughulikia maswala rasmi, basi ni si vizuri kurejelea hali ya unayeandikia ile barua. Kwa mfano tunaweza kuwa kwa bwana fulani au kwa bwana au bi ikiwa humjui mpokeaji wa barua hii. Na tuna mfano hapa. Kwanza tukasema kwamba anwani ya anayeandika huandikwa upande wa kulia. Chini yake baada ya kuruka mstari tunaandika tarehe ambayo uliandika ile barua. Kisha tunaruka mstari, tunarudi upande wa kushoto ambapo tunaandika anwani ya mwandikiwa. Kisha baadaye tunaruka mstari na tumesema kwamba huwa tunauita mtajo au salamu. Tumesema usimsalimie yule ambaye unaandikia barua kujulia hali. Huwa tunasema kwa bwana au bi. Na ni vyema tunaandika kwa bwana au bi wakati ambapo hujui yule ambaye utakayetumia ile barua. Kisha kutoka pale hapo chini huwa tuna mada, ile barua inahusu nini. Na mada ni kichwa cha barua rasmi na huja, hiki ni kichwa cha barua rasmi na huja pindi tu baada ya salamu. Hutangulizwa kwa maneno kama vile kuhusu, mintarafu. Na ni sharti kichwa kiandikwe kwa herufi kubwa na kipigiwe mstari. Kichwa kinapaswa kuwa kifupi na kinachoeleza mada ya barua kikamilifu. Na kama ambavyo tulikuwa tumeangalia katika insha ya kumbukumbu, tukiandika kichwa huwa hatumalizii kwa alama ya kitone ama huwa hatumalizii na full stop. Kisha ujumbe wa barua. Ujumbe wa barua rasmi ni lazima, watu huwa wanasema ni lazima uwe mfupi na unaotumia lugha rasmi. Lakini kumbuka kwamba tulisema insha yako ni maudhui yako. Hivyo basi, aya ya kwanza hueleza tu historia fupi au usuli wa kile ambacho unataja, kisha unafuata na maudhui yako manane, alafu baadaye tuna ile aya ya kuhitimisha. Kisha baada ya kuandika ujumbe wako, tuna tamati au hitimisho, na hapa ni mwandishi humalizia kwa maneno ya hitimisho kama vile wako mwaminifu, alafu unaandika jina na sahihi. Tukiangalia katika huu mfano wetu, tunaona kwamba baada ya kuandika mada ile barua inahusu nini, kwa mfano nafasi ya kazi au ombi la kazi, baadaye tunakuja hapa chini tunaandika maudhui yetu. Kumbuka kwamba tumesema maudhui lazima yawe 8 na yale maneno lazima yafikie maneno 400. Kisha kumbuka kama maudhui ni 8, hivyo basi inahitajika uwe na aya 8, zisipungue aya 8. Kisha baadaye tumesema kwamba hapa chini tuna hitimisho, na hitimisho ni mimi wako mwaminifu, unaandika wako mwaminifu, unapiga sahihi, alafu unaandika jina lako. Na hii sehemu usiandike upande mwingine, huwa inaandikwa upande wa kushoto. Na pia ni vyema unatumia huu mtindo ambao huwa tunaita mtindo wima.
Tuko na mfano wa swali. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya kilimo katika kaunti ndogo ya Tulime. Umegundua kuwa kaunti hiyo inaweza kujitosheleza kikamilifu kwa chakula iwapo kilimo kitaimarishwa. Andika barua kwa waziri wa kilimo ukipendekeza njia mwafaka ambazo kaunti inaweza kutumia ili kuboresha sekta ya kilimo jimboni. Kwa hivyo, kitu cha kwanza tumegundua ni kwamba anwani inafaa kumrejelea waziri wa kilimo. Jambo la pili ni mada. Mada tumesema kwamba ni njia mwafaka ambazo kaunti inaweza kutumia ili kuboresha sekta ya kilimo. Njia mwafaka ambazo kaunti inaweza kutumia ili kuboresha sekta ya kilimo. Kwa hivyo tukirejelea huu mfano wetu hapa juu tutaandika ile anwani yako. Tunaweza tumia ile anwani ambayo imetumika hapa, Mzalendo Kibuja, sanduku la posta, ndio hiyo, wapi? Kakamega. Tunaruka mstari, unaandika tarehe yako, kisha pale unaruka mstari. Sasa hapa tutaandika waziri wa kilimo, na kwa sababu tumeambiwa ni kaunti ndogo ya Tulime. Waziri wa kilimo, kaunti ndogo ya Tulime, unaandika sanduku la posta pale, alafu pale utasema Tulime. Usijaribu kuchagua jina lingine kwa sababu tayari tumepatiwa ile barua inafaa kuelekea wapi. Haya, kutoka pale tunaruka mstari kwa bwana au bi. Kumbuka kwamba huu mtajo, ingawa tumeambiwa ni waziri wa kilimo, hatujui jinsia yake, hivyo ni vyema tunaandika kwa bwana au bi. Kuhusu tukirejelea hapa mada yetu, tumesema njia mwafaka ambazo kaunti inaweza kutumia ili kuboresha sekta ya kilimo. Kwa hivyo njia mwafaka za kuboresha sekta ya kilimo jimboni. Hiyo inaweza kuwa mada yetu, njia mwafaka za kuboresha sekta ya kilimo jimboni. Na tumesema tena kuwa unafaa kuandika kwa herufi kubwa na upige mstari. Kisha hapa tunaandika maudhui yetu, na baadhi ya maudhui ambao unafaa kuandika ni kwamba kwanza, wakulima wapewe mbolea kwa gharama ya chini na kwa wakati. Pili, wakulima wapewe mbegu za kisasa. Tatu, kuna unyunyizaji mashamba maji uimarishwe. Nne, barabara ziboreshwe ili kusafirisha bidhaa za ukulima kwa urahisi. Tano, mazao ya kilimo kuuzwa kwa bei nzuri. Sita, soko la mazao hayo liwepo. Saba, maonyesho ya kilimo kuimarishwa. Nane, wakulima wapewe mafunzo ya mara kwa mara. Kisha mashine za kisasa kutumiwa katika ukulima, alafu tafiti za mara kwa mara zifanywe kuhusu mchanga na mbegu. Kisha ni vyema mwanafunzi ukielewa hizi hoja, usiandike aya ndefu sana. Andika aya ambao pengine katika aya moja una mistari 5 hadi 7 hivi. Kisha utatumia maneno yako kujadili hizi hoja. Alafu kisha mwishowe tumesema ukiandika barua ni vyema unaandika nini? Hitimisho. Unaruka tu kistari, mimi wako mwaminifu, piga sahihi, alafu jina la mwandishi. Na kwa hayo, ukiwa na swali liache pale kwa comment section. Usisahau kulike na kusubscribe, na hadi wakati mwingine, shukran.